Taarifa za hivi sasa kuhusu mauaji ya msichana wa umri wa miaka 20 katika mtaa wa Roysambu eneo la TRM Jumamosi iliyopita ni kwamba washukiwa watatu wamekamatwa na kwa sasa wako korokoroni kituoni Kasarani. Mwanahabari wetu Brian Obuya anafuatilia mubashara taarifa hizi. Ningependa kwa sasa tuungane naye moja kwa moja. Obuya, hebu tufahamishe kufikia sasa ni yapi ambayo yanajiri?
Asante Wambua, ulivyotaja ni kwamba watu watatu sasa wapo korokoroni, wanawasaidia maafisa wa polisi na uchunguzi kwenye mauaji hayo ya msichana huyo ambaye kwa sasa imebainika kwamba ni wa miaka 20. Awali ni kwamba familia yake, jamaa walikuwa wamefika hapa na kuweza kutambua zile nguo ambazo zilipatikana katika eneo la mkasa huo wa kutamausha. Ni kwamba basi watatu hao, japokuwa taarifa kuhusu wawili wao hazijakuwa ni za wazi sana, tunachoweza kuripoti kwa sasa hivi ni kwamba mmoja wa washukiwa hao waliweza kukamatwa katika angatua ya JKIA alipokuwa akiabiri ndege, huku wandani wetu akieleza kwamba alikuwa akiabiri ndege kuondoka nchini. Fununu zikisema kwamba ni raia wa Nigeria, japokuwa maafisa wa polisi hawajaweza kupeana taarifa zaidi kumhusu mshukiwa huyo. Kwa hivyo sasa hivi wanasema maafisa wa polisi kwamba hawana uhakika sana kuhusu kile ambacho ama kuhusika kwa watatu hao, japokuwa wanasema kwamba wanawasaidia katika uchunguzi, kuwatumia kama watu wa maana sana katika uchunguzi wa mauaji hayo. Amezungumza nasi awali OCPD, mkuu wa polisi katika kituo hichi cha Kasarani ama eneo hili la Kasarani, Bwana Joseph Muriuki, ambaye ameeleza meza hii ya upekuzi ya NTV kwamba kwa sasa hata hawajairuhusu familia kuweza kulizungumzia swala hilo, manake hawawezi kuwa na uhakika kwamba huyo ni jamaa wao, wakati ambapo kichwa cha msichana huyo kimeweza kuchukuliwa na yule muuaji wake. Kwa hivyo hawawezi wakautambua mwili huo. Maafisa wa polisi wamewaambia kwamba wawe ni wenye subra, wawe ni wenye kungoja ili kwamba zile chembe chembe za DNA na uchunguzi mwingine wa vidole uweze kufanyika katika maabara ya serikali ili kuweza kujua ni nani haswa ambaye alikuwa ameuawa katika eneo hilo. Japokuwa vile vile pia tunapata taarifa nyingine kwamba simu ya mshukiwa huyu, simu ya muuaji huyu ambaye sasa hivi anatafutwa iliweza ile nambari ya simu, ningependa nieleweke kwamba ile nambari ya simu ambayo yule muuaji aliitumia kuweza kutafuta kile chumba cha kulala ni kwamba iliweza kupatikana ama kule kukua triangulated na kuonekana kwamba hadi siku 4 na hata ile siku ya mauaji ilikuwa katika eneo la Ruaka, na sasa hivi ni kwamba haitumiki kwa sasa, japokuwa maafisa wa polisi wanaendelea kufuatilia taarifa muhimu zaidi, na hata muhimu zaidi ni kuweza kujua yule msichana alikuwa nani, huku ikisemekana kwamba yeye na yule aliyemfanyia unyama huo waliweza kupatana katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Taarifa ni Wambua, tunaendelea kuifuatilia na tutakuwa ni wenye kukuelezeeni na mengi zaidi kadri na ambapo taarifa hizi zinazidi kubainika na hata zaidi.